Hello, hello, vijana mkoaje? Mko poa kama kawa? Probabilistic mindset is what we aiming for. Lengo kuu ni kuhakikisha execution zetu zote za kwenye soko zinazingatia probability na sio kuingia tu expecting one trade tukupe matokeo yote. So karibuni kwenye backtesting hadi ushindi and keep locked in.
Mechanical switch.
Okay, kama tulivyosema kwamba tunachokilenga sisi ni kuwa na mindset ambayo inaendeshwa na probability. Namna gani tutapata hiyo mindset? Ni kwa kutumia data ambazo tuko nazo ambazo zimeprove strategy yetu, ina checklist ambazo tunaziona na tunaweza tukarudia kuziona hizo checklist mara kwa mara. Baada ya kuwa na hiyo structure nzuri ya kufanya analysis, then probability itakuwa rahisi zaidi kuwa applicable kwenye execution zetu. So without speaking maneno mingi, naomba niwape recap ya my Bible reading. So nimesoma soma Bible hapo kati. Kwenye kusoma Bible nikakutana na Bible verse ya Mithali 3 mstari wa 11 mpaka wa 15. Yeah. Let me read this for you guys. Sema, mwanangu, usidharau adhabu ya Mwenyezi Mungu na usichukie maonyo yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwaadibisha wale anaowapenda kama vile apendezwaye naye. No. Kama vile baba anavyofanya kwa mwana ampendezaye. Oh. Let me read this. Samahani kidogo nime misread. Mwanangu, usidharau adhabu ya Mwenyezi Mungu na usichukie maonyo yake, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwaadabisha wale anaowapenda, kama vile baba afanyavyo kwa mwana apendezwaye naye. Heri mtu yule apataye hekima, mtu yule apataye ufahamu, kwa maana hekima ana faida kuliko fedha, na mapato yake ni bora kuliko dhahabu safi. Hekima ana thamani kuliko marijani. Hakuna chochote unachokitamani kinachoweza kulinganishwa naye. Hekima. Okay, kitu ambacho naona kina make sense hapo. Ngoja niandike kwenye hii kitu. Okay, nasema Bible recap. Ya kwanza ni Mithali. Ilikuwa ni sura ya 3 mstari wa 11 mpaka wa 15. Key takeaways ambazo nimeziona hapa, kuna usichukulie poa adhabu. Usichukulie poa adhabu Mwenyezi Mungu. Hapa kuna kitu kinaitwa adhabu ya Mungu. Usichukie maonyo. Hapa kuna usichukie maonyo. Usichukie maonyo ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwaadibisha wale anaowapenda, kama vile baba anavyofanya kwa mwana apendezwaye naye.
Father's love, wote mnajua, mtoto ambaye anakuwa bila baba kidogo anakuwa hajanyoka kivile. Hiyo ni statistically speaking. So the same way Mungu anatuadabisha au anatupa adhabu kwa sababu he is our father and he cares and he wants the best for us. Na katika kuadabishwa tusichukie vile anavyotuadabisha na kutupa maonyo. Maonyo ni vile ambavyo anatuambia kwamba hichi kitu sio kizuri, hichi kitu ni kibaya, usiendeshwe na tamaa. Forex traders wengi tunakuwa tunajua kabisa kuna maonyo ambayo natakiwa nisiyafanye ninapoingia kwenye soko, lakini regardless of me knowing I still do it, nikichukia the feeling of not doing. Kwa mfano kubonyeza ile enter trade, yani kuweka trade, ile kitendo cha wewe kubonyeza tu, yani kuonekana una trade, ni kitu ambacho yani kina ni nature ya binadamu kwamba tunapenda yani kuonekana tunafanya kitu, hata kama analysis checklist zako hazijakamilika, tuna ile hali ya kuingia tu bu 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 na kuweka entries nyingi wakati mmoja. Kile kitu tunajua sio kizuri, lakini tunakifanya. Na kuna maonyo ambayo tumeyasikia mara kwa mara kutoka kwa mentors wetu, sisi wenyewe, sauti ya ndani. The Bible reading pia inatuambia kwamba kuhusiana na tamaa na kutaka vitu vya haraka haraka, lakini regardless of knowing we still do it kwa sababu hatutaki kufuata maonyo. Na maonyo ni kama sheria ambazo usifanye hichi kitu. Kwa nini? Kwa sababu kibaya. Kwa wewe unaweza kuona ni kizuri, lakini yule anayekwambia, baba yako ambaye anakwambia hichi kitu sio kizuri, ameshaona, akapiga mahesabu. Au hata kwa wanawake, those in a relationship, kuna baadhi ya wanaume waga wanapenda kuwafundisha wanawake zao na kuambia kwamba this is not right, this is right, hiki kitu utafanya, hiki kitu usifanye, hiki usifanye kwa sababu kitaleta madhara moja mbili tatu. Wanawake ambao hawana hekima, they won't listen, they will do it regardless. Matokeo yake huwaga ni mabaya. I think you get the picture. So okay, kama baba afanyavyo kwa mwana apendezwaye naye. Hapa tunaona kwamba kuna adhabu pale unapoenda kinyume na maagizo au maelekezo au sheria. Na kwa sisi traders, adhabu ni ile hali ya kuunguza account, ni ile hali ya kujisikia you are useless. For instance, when you lose a trade, kuna hisia inakuja ambayo ni mbaya, na ile hisia kama usipoweza kuicontrol au usipoweza kuiendesha na yale maonyo ambayo umeyapata mara kwa mara kwa kurudia ile ile kosa hilo hilo, matokeo yake ndo yanakuja sasa overtrading, sijui overrisking, impulsive emotions na vitu kama hivyo, which means unapoteza zaidi na zaidi na zaidi, na sio kitu ambacho baba yako Mungu anapenda kikutokee. Na the reason why anatuasa tuenende kwa neno na sio kwa roho. Na kama mliona video yangu ya mwanzo kabisa, I talked on my whys, like why I trade. Moja ya sababu kwa nini na trade ni becoming a doer of the word, walk by faith, not by sight. So haya maonyo nayapata kupitia kitendo cha mimi kuwa mtendaji wa neno na sio msikiaji tu, yule ambaye anatembea kwa imani na sio yule ambaye tu anataka kuona matokeo. Imani ni kitu ambacho hakionekani, it's an expected result. Tukiamini kwamba Mungu atafanya kile kitu na sisi tunafanya juhudi tu Walking blind folded, lakini with huge faith it is going to work out. And that's how forex should be treated. Sio kitu ambacho natakiwa kusema kwamba nataka nione, nataka nione, nataka nione. You have to become to see. I guess you get in the picture. Okay, tukienda mstari wa 13 sasa, anasema heri mtu yule apataye hekima. Kuna kitu kinaitwa hapa hekima. Heri mtu yule apataye hekima, mtu yule apataye ufahamu. Kuna hekima na kuna ufahamu hapa. Mtu yule apataye ufahamu, kwa maana hekima ana faida kuliko fedha na mapato yake. Kuliko fedha na mapato yake ni bora kuliko dhahabu safi. Okay. This sounds interesting. Okay, hapa kwa maana hekima na faida kuliko fedha. Kwa hapa ndani tukasema greater than fedha au gold, dhahabu safi. Kwetu sisi, yani in general tu, kwanza hekima ni kitendo cha kufanya maamuzi with logic behind kwa nini nafanya hii kitu, na katika hiyo logic kunatakiwa kuwe na a positive outcome, kwamba nafanya hiki kwa logic hii ili kitokee kitu fulani ambacho kitakuwa na manufaa either kwangu au kwa watu wengine regardless, lakini that is hekima. Ufahamu ni ile hali ya kuwa tu mentally au self aware of your existence, like why do I exist? Au watu wengine wanasema kwamba kuwa na clarity ya scenario au situation au maelekezo, sijui niseme, au labda njia ambayo mtu atatumia kufikia sehemu fulani au kufikia lengo kuu. Ile hali ya kujua sasa kwamba nilikuwa nianze hapa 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 mpaka kufika mpaka nifikie kwenye ile lengo kuu, huo ni ufahamu. I guess you get in the picture. Okay, how do we relate this to forex? Hekima, logic, checklist zako zile, that is logic. Kutumia hizo checklist, wewe utakuwa na why au utakuwa na kwa nini ambayo ina logic au ina make sense kwako. Kwa mfano labda naingia sokoni only nikiona kwamba zile checks zetu zimekuwa met, like my higher time frame daily ama weekly liquidity imekuwa hit. Baada ya kuwa hit na check hicho checklist yangu ya kwanza. Baada ya kuona hiyo, nataka reaction ya hii hit inipe market structure shift. Ukiona market structure shift, una cheki, logic inaendelea kujipangilia. Nikija labda kwenye hii market structure shift, nataka pullback yake ije kwenye optimal trade entry levels za Fibonacci. Ukiona hiyo imekuja pa kwenye price level ya Fibonacci, una check. Baada ya hapo nataka niingie kwenye soko napoona market structure shift ya 5 minutes na price ku retrace au kutengeneza pullback kwenda kwenye internal range liquidity. Then hiyo internal range liquidity ikiwa hit, na maana kwamba that is my confirmation, I enter. So hiyo ni hekima ya soko, hekima ya soko. You just don't react, you react with reason, you react with a logic behind why you are reacting. I guess you get in the picture.
Ufahamu ni wewe kwanza kuwa na kwa nini nafanya forex, the one that I talked about on the first video, like you have to have a strong why. Ukiwa hauna why unakosa vibe ya kuingia, au utakuwa unaingia kwa mihemko au hisia. I guess you get in that picture. So ufahamu ni ile hali ya kufahamu njia gani wewe utatumia kujipata, kujifahamu, yani kujitambua tu, yani ule utambuzi binafsi kwamba mimi ni nani na why do I do what I do. Ukishafahamu hiyo na namna gani utatoka point A kwenda point B ambayo ndio maybe your life goals or your milestones, whatever, au your vision, then hapo hekima inaweza ikawa na nguvu zaidi. Yani unaweza ukaitumia hekima katika namna ambayo itakufavor wewe. I guess you're getting what I'm trying to explain. No, what the word is trying to tell you. Okay. So hapa mwishoni kabisa nakuambia kwenye mstari wa 15, hekima ana thamani kuliko marijani, hakuna chochote utakachokitamani kinachoweza kulinganishwa naye. So I guess this is the number one goal ya wewe kupata kwenye maisha, ya wewe kuweza kuki-apply kwenye maisha. Hekima, hekima, hekima. This thing is, I don't know, but I feel it's huge, huge. Hekima. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Naamini tuko pamoja. Kitu kingine ambacho oh, wait, wait, wait. Kuna Bible verse nyingine ambayo inaendana na hichi kitu, na hii Bible verse inatoka kwenye Mithali 13 mstari wa 11. Hii Mithali 13 inasemaje? Mali ya haraka haraka hutoweka. Let me write this. Mali ya haraka haraka hutoweka. Hapa fast money, tuseme tu fast money perishes. Kumaanisha hapa kibunda cha haraka haraka kinapotea. Kwa kama wewe ni trader ambaye unataka kuwa tajiri ndani ya entry moja, au unaweka labda mshahara wako wa miezi 6 ukitegemea kwamba ndani ya wiki au ndani ya siku 2 siku 3, au wengine wako so unrealistic, wanataka ndani ya siku wapate over 100% of the capital. Wakati to be realistic, benki zinatoa riba maybe 1% kwa mwaka huko, maybe 1.5. Wewe unataka 100% ndani ya lisaa, bro. Stop dreaming, bro. Lakini hiyo mindset is a gambling mindset. It might work, lakini ikifanya kazi inakuharibu kisaikolojia. Utakuwa unaamini kwamba utafanya tena na tena na tena na utapata matokeo ambayo umeyataka, umeyapata ndani ya dakika chache, na itakupelekea kupoteza, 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 na mwisho wa siku utapoteza kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu pesa ya haraka haraka, pesa ya haraka haraka hupotea. Okay?
Naendelea kusoma, nasema pesa ya haraka haraka hupotea. Mali ya haraka haraka hutoweka, lakini akusanyaye kidogo kidogo ataiongeza. Lakini akusanyaye kidogo kidogo, hapa kukusanya kidogo kidogo ataiongeza. Yani hapa Bible inaongea, yani huu mstari unaongea straight directly na traders. Yani this is a trader verse, kwa sababu fast money perishes. Ila anasema get rich quick scheme, au anasema kwamba kitendo cha kufumba na kufungua macho tu, yani you are a rich guy, rich kid. Ah, man, pesa haraka haraka hupotea. So jifunze kuwa mvumilivu. Hii kutaka pesa haraka haraka inasababishwa na wewe kutokuwa mvumilivu, kutokuwa na heshima na mchakato wa wewe kuwa a profitable trader, kuwa a better version of yourself, kuwa na hekima, kuwa na ufahamu. Ufahamu hauji tu kwa kuchukua maamuzi ya haraka haraka, si ndio? Eh? Haraka haraka haina baraka. I think hivi vitu vinajielezea vyenyewe na yani kuna reference nyingi ambazo zinatokana na hii statement moja ya fast money perishes. So pesa ya haraka haraka au mali za haraka haraka hutoweka. Puf. Lakini ukikusanya kidogo kidogo, kitendo cha kukusanya kidogo kidogo kwenye forex trading tunaita compounding, na hiyo compounding ni matokeo ya mindset ya probability. Probability is a collection of trades au entries. You just don't use one entry ili kupata matokeo in a probabilistic manner. Lazima uwe na a large number of entries ambazo kila entry moja moja zimepatikana kwa kutumia zile checklist zako. Then zikifika entries 100, mdogo mdogo, yani entry moja inakupa, hii nyingine inakupa, inakupa mpaka ukifika 100, summation of zile ambazo hazijafanikiwa, zile loss, na hizi ambazo zimefanikiwa ambazo zimekupa profits, summation kwa ujumla itakupa faida. Ukikusanya kidogo kidogo, mali yako itaongezeka. Ah, man, I think this is more than gold. Yani ni zaidi ya dhahabu, man. So try to read this on your ample time, ukiwa na muda wako mwenyewe. Cheki, baada ya kucheki kitu, jaribu kuirelate na maisha yako, lakini at the same time jaribu kuirelate na forex business yako ambayo unaifanya. Tukijikumbusha our checklist, maana sasa hivi nataka tufanye tu hii backtesting ya tarehe 19 if I'm not mistaken, alafu to call it a day. So nikisema checklist ya analysis ya kwanza ni daily au weekly internal au external range liquidity hit. Baada ya kuona hii internal ama external range imekuwa hit, tunaangalia kwenye 1 hour ama 30 minutes reaction.
Na hii reaction tunataka kuona market structure shift. Baada ya kuona market structure shift ndani ya hii 1 hour ama 30 minutes, tunataka kuona 1 hour ama 30 minutes optimal trade entry level hit. Hii ni internal range liquidity. Internal range liquidity, lakini tunaita optimal trade entry kwa sababu kutumia Fibonacci kuna levels ambazo zinakuwa na probability kubwa sana kukupa reaction ya price kumaliza ile pullback phase. Unaweza ukaenda ku research zaidi kuhusiana na hii kitu inaitwa optimal trade entry. Hata YouTube tu ziko video nyingi sana ambazo zinaelezea kuhusiana na optimal trade entry. Okay, kwa maneno hii optimal trade entry inaitwa ni hivi, inaandikwa optimal trade entry. So utatafuta hii kupitia YouTube, alafu utapata clarity ya namna gani hii optimal trade entry inapatikana kwenye soko, kama utataka kutumia the same strategy that I'm using. Okay, baada ya kupata price kuhiti optimal trade entry, tutakuja kwenye nini? Kwenye 5 minutes kuona reaction, eh? Kwa 2 minutes ama 5 minutes reaction, ambayo reaction yetu tulisema ni nini? Market structure shift. Baada ya market structure shift kuona, tunataka kupata pullback kwenye optimal trade entry ama point of interest ama optimal trade entry ama any internal range liquidity ambayo itapatikana baada ya market structure shift kupatikana. Kwa our final ni 2 minutes ama 5 minutes internal range liquidity hit, na hii ndiyo entry confirmation. Okay, I guess hapa tuko pamoja. Tutakachofanya, tutatumia hizi checklist ambazo tumeziandika hapa kufanyaje? Kufanya hii kitu inaitwa backtesting. Haya, tukirudi kwenye chati yetu. Okay, tukirudi kwenye chati yetu, hii ni chati ya tarehe 18, 18, okay. Mwezi wa 5. Okay. Naenda kwenye 19. Okay. Excuse me, excuse me. Excuse me kwa mara moja. Seconds.
Okay, we're back, we're back, we're back, we're back, we're back. Ya mwisho ilikuwa tarehe 18 na hii ni tarehe 18 tayari. So tutachokifanya hapa tutaifuata mpaka tarehe 19 ili tuanze ya tarehe 19. Okay, hii ni tarehe 19 saa 6 na dakika 1. Okay, ngoja nijaribu kuweka hii mstari hapa for reference purpose only, ili kuona huu muda wetu 2025 mwezi wa 5, 19 tarehe 00 ni saa 6 usiku. Okay, tunaanza analysis yetu kwa kuangalia daily chart. Daily chart itatupa mwanga wa soko inataka kufanya nini. Hapa kwenye daily chart tunaona, ngoja tufute mstari kwa sababu unatupa mapicha picha. Okay, tu zoom in kidogo. Aya, hii last candle hapa ni order block, lakini hizi zimeungana na candle nyingine, so it means hizi kijani zote kabla ya hii candle kubwa, this is our order block candle. Na hii order block candle yetu ina tabia ya kuresist hii movement ya price ama movement ya candle. Ikifika tu level ya order block, kuna resistance itatokea. Hatujui itafika mpaka wapi, lakini kuna some form of resistance itatokea. So this is an internal range liquidity ya daily chart. What are we expecting? We are expecting a reaction ya market structure shift kutoka kwenye 1 hour ama 30 minutes chart. So let's mark our order block. Ni hizi candle zetu hizi mpaka hapa. So this is our order block level ambayo price ipo ndani yake. Tunataka kuona nini? 30 minutes reaction, market structure shift. Tukiangalia kwa haraka haraka hapa structure ambayo imetengenezwa, kuna downtrend ilikuwepo, ipo downtrend mpaka sasa hivi. Imeenda expansion, pullback, expansion, pullback, expansion. Hii sio pullback ambayo inajielewa. Pullback yetu ya mwisho ni hii hapa. So this is our last pullback ambayo imetengenezwa hapa. Hatujui kama itatupa another pullback kama sio, ila so far price yetu imegusa hapo. Tunategemea market structure shift kwenye hii level ya pullback. So this is our market structure shift level ambayo ndio checklist yetu ya ngapi? Ya pili. Sema ya pili. Okay. Tukishachora huu mstari hapa, tuna mark pia na hii pullback ya mwisho kabla ya hii pullback ambayo ndio hii level hapa. Tunakuanzia hii fair value gap hapa mpaka hapa.
This is our pullback ambayo ndio take profit yetu. Maybe tuna expect price inaweza ikatupa favor ya kupata chochote kitu hapa kama final take profit level, ila I don't advise you to kusubiria price mpaka ije kufikia huku, kwa sababu hii ni mara chache sana hutokea. Anyways, tunasubiria market structure shift kama tulivyosema. So let's play it out. Yep. Ah, hii ni kamfumo ka market structure shift, eh? Ila I don't know, ngoja tuone hii market structure shift inatupaje, lakini so far tunaweka optimal trade entry, tunaweka hii level ya optimal trade entry ili kujua kwamba price yetu kufika kwenye internal range liquidity ambayo itatengenezwa, ambayo imetengenezwa, sio itatengenezwa, imetengenezwa na nini? Na hii pull, I mean, market structure shift movement. Okay, so this is a ndio level yetu ambayo tumeipata. Tunategemea price ije chini ya huu mstari wa 50%. Alafu baada ya hapo price ikijafika hapa, tuna expect price react kwenda juu. Hatujui itafika wapi, lakini that is our expectation. Na hii hapa ndio ilikuwa level yetu ya pullback ya mwisho ambayo tunatarajia price ifike baada ya kureact kutoka kwenye hii optimal trade entry ama internal range liquidity ya 30 minutes. Okay. Naona unaambiwa forex ni mchezo wa kuwa na uvumilivu na kuchukua maamuzi ya hekima kulingana na checklist zako. So price hapo ilipofika mpaka huko, this was our final take profit, lakini price imeenda ikakaribia hii level ya take profit yetu, so hatujui kama ya tumeachwa hatujaachwa, lakini so far tunakaribia ile mida ya London Open. Okay, naona price inarudi. Okay, I don't know kama okay, ina so kwenye hii reaction ya hapa, kwa sababu hii ni order block hapa, order block ambayo ni internal range liquidity.
ambayo unaona kama price imeanza kuigusa. So katika hii 30 minutes ama 1 hour, internal range liquidity yetu imeguswa, ama optimal trade entry ni chini ya huu mstari, haijaguswa bado, lakini hii order block imeguswa, which is an internal range liquidity ambayo inakaribia hiyo 50% level. So tutakachokifanya sisi ni kuangalia kwenye 5 minutes structure imetengenezwaje. Je, kuna any form of market structure shift kuelekea juu baada ya kureact kwenye hii level ama sio? Na kwa hii 5 minutes, kwa sababu candle zake za kwenda chini, hii kijani ni moja moja, hii mbili lakini ni ndogo, hii moja, hii moja. So ili kupata a clear picture of the market structure ambayo imetengenezwa kwenye 5 minutes, napenda kuiangalia hii structure yake kwenye 2 minutes chart. Kwa hiyo 2 minutes inanipa pullback ambazo zinakuja kuja kabisa kwamba unaona kabisa this is a pullback ya kwanza, pullback nyingine, pullback hii hapa, pullback hii pia hivyo. So market structure shift yetu tungependa kuiona kwenye hii level hapa, ambayo baada ya shift kuonekana, ina maana pullback baada ya market structure shift ndio entry yetu. So let's play it out. Hii pia ni pullback hii. Baada ya kuja hapa ikaja mpaka hapa ikatengeneza pullback. So tushuke hapa, this is level ambayo tungetaka kuona market structure shift kutokea, au tungesubiria tukiamini soko linaweza likatupa market structure shift. So let's forward this. Okay, optimal trade entry yetu inaguswa chini ya huu mstari, ndio optimal trade entry. So this is a good indication. Okay, yeah. Tunasubiria sasa market structure shift. Okay, hii hapa market structure shift, a very clean market structure shift. So nasubiri pullback. Pullback yetu itakuja kwenye internal range liquidity ambayo itakuwa imetengenezwa ndani ya hii mguu au hii movement kutokea optimal trade entry kwenda kwenye market structure shift. Okay, ambayo tukichora hii nani yetu ya optimal trade entry, so hatujui itageukia wapi. Haya, so hii ndio level ambayo imeanza kugeuka. So tunatarajia hii price ifikie optimal trade entry. Wasa optimal trade entry ni level chini ya hii 50% of the Fibonacci retracement tool au Fibonacci channel. Okay, 32 32 iko sawa. Na kwenye hii chini ya 50% tunaona kuna fair value gap ambayo ishaguswa kidogo, lakini kuna order block. Order block ni hizi candle za mwisho hapa So tutachora kwenye hii resistance kwenda kwenye hii resistance nyingine. So hii ndio entry yetu. So price ikigusa tu hapa, ina maana tunaenda, safari ndo inaanzia hapa, ambayo we are expecting iweze kugusa hizi level zetu. Order block yetu imeanzia hapa. Okay, so baada ya price ikija tu ikagusa hii level ya order block ambayo ndo entry hapa tumeandika. So ikiweza kugusa hii level, it means entry yetu imekuwa activated, ambayo ndio order block yetu hii hapa. So let's watch and see vile itakavyo react. Okay, order block yetu imeguswa hapa, lakini entry yetu ilikuwa hapa juu kidogo ya order block. Ikifika 1 ratio 1.5, our stop loss gets to tunaihamisha stop loss yetu inakuwa kwenye break even. Yani stop loss inatokea hapa inakuja inakuwa kwenye entry level. Baada ya hapo ikigusa tu risk to reward, tunahamisha inakuja kwenye 0.5 level. Baada ya hapo tunachana nayo mpaka iende kwenye final take profit ambayo ni 3 risk to reward, I mean return ama profits ama take profits. Oop. Let's play and see vile itakavyo react. Okay, so trade imeweza kwenda mpaka kwenye take profit yetu ambayo ndiyo hii hapa 1:3, na ilipogusa tu hii 3 yetu ikarudi zake nyumbani ilipotokea huko. So hii sio shughuli yetu, haituhusu, lakini pia tuangalie kama price itaweza kufika kwenye ile pullback level ya 30 minutes, eh? Ama 1 hour pullback. Hii level ndio ilikuwa level yetu ambayo tunategemea price iweze kufikia hii level hapa. Okay, tuangalie vile itakavyofanya. Okay, kama tungeweza kuwa tumeendelea kubaki, ina maana stop loss ingekuwa hit hapa. Tukisogeza kwa karibu, tukisogea kwa karibu, this was our stop loss level. Price imekuja imehit hapa. Anyways, tuendelee kuangalia tuone kama price itafanyaje, itarudi kugusa hii level yetu ya pullback. Na okay, imegusa na kitu ambacho ni kinaonyesha kwamba hii level imekuwa respected Ambayo ndio ile level yetu ya kuanzia ile daily order block. Hii order block, daily order block ambayo ndio hizi candle hapa. Kwa reaction ya price kutokea kwenye hii level ya daily, hii ndo reaction yetu ya ile higher time frame key level ambayo ilitupa market structure shift hapa na pullback ikaja mpaka hizi level optimal trade entry, kukutana na hii order block, price ika react ikatupa take profit yetu. Sasa hapa tulikuwa tunaipima kama itafika kwenye hii level ya pullback, ama wengine wanapenda kuita hii consolidation range, yani range ambayo price imecheza cheza ndani hapa. Anyways, I guess you getting the clear picture of kwa nini tunafanya backtesting na kwa nini backtesting ni muhimu. Nadhani unapata tu picha halisi kwa nini backtesting ni muhimu. So fanya mazoezi, jitahidi sana kuwa mtu mwenye checklist zako unapoingia sokoni. Usiingie tu sokoni ili mradi, kwa sababu soko sio la baba yako. All the best, keep believing, have faith in your strategy, have faith in the process, have faith in your strategy checklist. Pia have faith in the Bible, the word of God, kwa sababu kwangu mimi the Bible is everything. The Bible is the only thing that made me who I am, that gave me this mindset, that gave me a smooth way of executing the markets. So read your Bible, my friends. Have a good time.
Mechanical Switch.
Bye bye.